Nimeona mtaa wa Nandanga kama mwenyekiti mwenzangu Elisha Msompa hajatendea haki kwa sababu ameenda kusimamisha watu kwenye maeneo yetu bila ridhaa ya kwetu. Sisi tunaonewa kwenye kata yetu ya Mpemba. Niombe mheshimiwa diwani na mkurugenzi wa mji wa Tunduma na mkuu wetu wa mkoa wa wilaya, hii kero afanye mkutano wa mtaa wa Nandanga ili kuangalia haki za Wanandanga zimefanyika nini. Tunaomba mkutano kwa haraka sana. Vinginevyo mkuu wetu wa wilaya ambaye ni usalama wa mji wetu wa Tunduma, kwa sababu sisi ni wananchi tunaoonewa, aitishe mkutano kwa kutoa amri kwa mtendaji wa kata ili tufanye nini mkutano tuje tuseme ukweli, ni sheria gani au mruhusu mtu kupigwa picha kwenye eneo la mtu mwingine.
Sisi wananchi wa Nandanga tuko kwenye mtaa, serikali yetu ya mtaa haiitisha mikutano. Tunaumia kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili pamoja na nyie waandishi wa habari mtusaidie, kwa sababu haki yetu tunadhulumiwa. Hivyo sasa, kwa sababu hivyo serikali yetu ya mtaa wa Nandanga hawatujali sisi wakulima. Maana yake wametudharau sisi wakulima kwamba si kitu, tunadhulumiwa mali yetu. Malalamiko yetu sisi tunataka wale wenye haki, wenye maeneo ndo wapate hiyo pesa, sio mtu mwingine ambao hana eneo.
Lakini kitu kilichotushangaza ni baada ya serikali kuja kuleta watu na kuanza kuwapimia maeneo ambayo sio wahusika. Na hili limetuletea utata kwa sababu hata tulivyohoji kwamba sasa inakoeje, tukaambiwa tunyamaze, wakati hii ni haki yetu na hatujawahi kushirikishwa, ila tuweze kujielezea kwamba ni kwa nini watu wengine wasimamishwe kwenye maeneo yetu bila kutushirikisha.
Mimi siku ambayo walikuwa wanaandikisha nilifika katika eneo la tukio. Baada ya kuhoji, nilihoji kwa mtendaji kusema mbona sijashirikishwa? Alisema nyamazeni. Baada ya kunyamaza akasema tutakuwa mazungumzo. Paka wiki mbili zimepita paka leo hii, mwandishi wa habari, sina taarifa yoyote na sijui kinachoendelea. Na eneo langu lilipigwa picha na mtu mwingine ambayo sio mhusika. Tunaomba msaada, serikali tuangalie jicho la kawaida, kwa sababu sisi tumenyanyasika pamoja kuanzia ngazi kata na ni wilaya na mkoa mpaka kitaifa, kwa sababu mwenye eneo lazima ashirikishwe na ajue kwamba faida yake ya eneo ni nini, atapata kiasi gani, bila ya kuambiwa. Tunashangaa kwamba wamepima na wanaopata faida ni watu wengine ndio waliopigwa picha kwa maeneo yetu. Mtendaji tunapouliza anasema nyamazeni.
Tulitumia tu busara, hatukuweza kutumia sheria kwamba mtu alete nyaraka zake nini, kwa sababu ukitaka kuangalia wengi ni mashamba yale ambayo walipata tangia Sogea hadi muda huu wanayaendeleza. Kwenye swala la mikutano, ni kweli tumeapishwa sio muda mrefu, na kazini tumekabidhiana ofisi sio muda, lakini kiliitwa kikao cha halmashauri kuu, tukakutana hapa ofisini. Baadaye tuliita mkutano kwa ajili ya kuunda kamati ya ulinzi na usalama. Tuliwaitisha wakawepo hapa ili kwamba waweze kuleta na kero zao. Pia tulikuwa tumetembelewa na wageni mahali hapa ambao walitoka kwa Mama Samia Irigo, walikuja mahali hapa. Ni moja kati ya sehemu ambazo ilikuwa ni nafasi nzuri ya wao kutoa malalamiko, kutoa kero zao. Pia ulikuwepo mkutano wa kuwataarifu kwamba tumepokea mradi kwenye mtaa wetu. Tuliwaitisha wakawepo hapa ili wakubali kama wanaopokea mradi au la. Kweli katika mikutano yote hiyo ikiwepo wa kupokea mradi, walisema tunaupokea kwa nguvu zote, tunaupokea uje huo mradi. Ndiyo maana na taratibu zote nilizokuambia zilianza kufanyika baada ya wananchi hao kupokea mradi.
Awali tulipokea fedha bilioni 4 na kitu za bandari kavu, bilioni 4 za kwanza tumewalipa wananchi wote, wananchi 300 na kitu.
Lakini kuna hii fedha ambayo kwa sasa tunayo mpaka dakika hii, mwandishi wa habari, tulioipokea tuna bilioni 3 kama na pointi. Kwa hiyo wananchi hawa watakwenda kulipa fedha zao. Mwandishi wa habari, mimi kama diwani wa kata husika, kwanza moja, kumbukwe sijapata malalamiko kutoka kwa mwananchi yoyote. Sasa nitoe ushauri wangu, mlango uko wazi, wananchi ni waombe, kama jambo hilo lipo kwamba wao maeneo yale ambayo watu wengine wamekwenda kusimama sio yao, na hawa wanaolalamikiwa kwamba maeneo yao yameporwa, basi mwandishi wa habari, niombe wafike kwenye ofisi yangu, wanifikie mimi, tuangalie namna ya kuitatua hii changamoto. Lakini niseme, narudia, sina taarifa yoyote ya mwananchi yoyote kwamba yeye amedhulumiwa eneo lake. Sina mpaka dakika hii, mwandishi wa habari, na usingekuwa wewe nisingekijua hichi ambacho leo umeniuliza.